Naongea na watakatifu wa Bwana.
Amina.
Ukishaorodhesha tabia zinazokusumbua, jambo la pili, orodhesha tabia au mambo mabaya yanayotendeka au yaliyotendeka kwenye ukoo wako. Sasa unarudi kwenye ukoo, orodhesha yale mambo yote. Sio mambo yote kwenye ukoo yanakusumbua wewe. Tuwe pamoja hapo, si ndio? Sio mambo yote. Kwa mfano kwenye ukoo wangu mimi, baba yangu alikuwa mlevi chakali. Sawa? Na kuna mdogo wangu ni mlevi chakali. Mimi sio mlevi. Mimi hata nikiwa shuleni nilikuwa naigiza kwamba nimeelewa. Ila of course mimi siye kunywa pombe nikalewa. Sio, unanielewa? Kwa sababu hata nikinywa hivi naona sio tamu. Mimi binafsi. Japo kwenye ukoo wetu kuna ulevi. Hivi mnanipata hapo? Orodhesha mabaya au zile tabia za ukoo. Hilo jambo la pili. Ili kwa nini uanze kulileti ulionayo, tabia ulionayo, unarudi na kwenye ukoo. Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaziona, yaani unaanza kusema kama hujui, hebu uliza hata kuuliza. Jambo la tatu, fuatilia chimbuko lenu, ikiwemo na ulizaliwa zaliwaje. Mwenzako amesema alizaliwa njia panda. Mmemsikia hicho kisema? Kuna kodi hapo, njia panda. Hilo ni kodi hiyo. Muona maisha aliyoyapitia kutokana na maeneo aliyofanya. Unaona mimi nilikusimulia kwamba nilizaliwaje? Nikusimulia. Nishuhudia nikasema
Ulishuhudia kwamba ulikuwa unaumwa kichwa nini?
mimi nilizaliwa katika hali ya udhaifu.
Kichwa kina
Yaani nitaka kufa mdogo sana. Mama akienda shambani anaweka kitu, yaani kitu ili kunikinga jua. Na wanipeleka, mimi nimezaliwa napelekwa kwa mganga. Alikuwa Msamaria. Yule mganga alikuwa anatumia madawa kukanda kichwa. Mama anasema ka kichwa kalichongoka mpaka anasema mtoto wangu atakufa. Yaani ka kichwa kaliharibika. Mganga wa Msamaria aishakufa muda mrefu. Ndio kwa nitengeneza kichwa. Maana kichwa inabonyea. Kama ishakuza mtoto kinabonyea mno mpaka sema mtoto wangu anakwenda sasa. Ndio mimi. Kwa nini ufuatilie hiyo chimbuko na asili yako na asili? Ili ujue, unajua mahusiano ya asili yako na mambo ya kiroho. Mara nyingi watu ambao wana hatima kubwa, chimbuko lao pia lina shida. Uzao wao una shida.
Amina, amina.
Anazaliwa kwa shida, mara mikosi, mara mama yake ipokuwa na mimba, mara toa sitoi, toa hiyo mimba usitoe, mara nini. Yaani anakutana na changamoto kadha wa kadha, ili ujue kwa nini napitia haya. Kumbe nilikataliwa toka nikiwa mimbani, baba na mama wakupendana. Yaani ujue hivi ilikuwaje wakati wa nikiwa mimba, mama ilikuwa, yaani kama anaweza akakusimulia itakusaidia kwa ajili ya kutibu. Si umeelewa?
Amen.
Kuna watu walikataliwa toka mimbani. Ndio maana kila mtu anamkataa. Yaani huwezi kudumu. Yaani toka ukiwa kwenye tumbo walikukataa. Mimba hii siitaki jamani. Yaani walikukataa. Yaani ulikuwa unasikia kwamba hakupendi. Mnanipata sasa jamani hapo?
Amina.
Haleluya kanisa.
Amen.
Kwa hiyo unajua hayo, umeshaorodhesha. Yote tumeyajua. Ukishaorodhesha, jambo la nne ambalo ni la msingi sana. Jambo la nne ambalo ni la msingi sana. Kumbuka umeshaorodhesha yote, umeshajua na kila kiini, umeshajua na umepigia pengine simu, wamekusimulia kuna 1 2 3, umejua kumbe napitia haya. Kumbe napitia haya. Jambo la nne, sikiliza kabla hujaandika, kuna baadhi ya koo, kuna baadhi ya ukoo huwa kuna wakuu wa mila, huwa kuna viongozi wanaongoza koo. Jambo la nne, kama kwa mfano kama kwetu sisi kwetu huwa kuna machifu. Mfano sasa hizi walikuwa wamemchagua babangu mdogo ndo chifu. Yaani wanachaguaga kila baada ya muda wanachagua kiongozi wa ukoo ambao atakuwa ndo muitisha kikao na nini na nini, kiongozi na nini. Si umeelewa? Haleluya kanisa.
Amen.
Unaangalia kiongozi wenu wa ukoo ni nani? Kiongozi wenu wa ukoo ni nani? Kwa nini wamchague? Ana nini? Yaani unajiuliza tu maswali. Lengo ujue tunapoingia kwenye kupiga, uwe unajua kwamba ninaomba nini, ninafanya nini. Haleluya kanisa. Kwa sababu baadhi ya koo wanaoitwa viongozi wa kimila ni wachawi. Wengine baadhi ya ukoo wanaoitwa viongozi wa kimila ni waganga wa kienyeji. Kwa baadhi ya vifungu naendelea nazo mlokole kwa sababu wanakuungamanisha hata usipokuwepo.
Uwepo haupo, wanakuungamanisha. Ndio maana unateseka. Ukishajua hayo sasa, jambo la kwanza, mambo ya kwanza kufanya sasa. Mambo ya kwanza kufanya sasa ni maombi serious. Tena unafunga kabisa. Maombi unafunga, unapanga mikakati ifuatayo. Haya maombi unapanga mkakati ifuatayo. Wa kwanza, hawa wenzetu walipokuwa wanaingiza familia kwenye hayo mambo. Walipokuwa wanaingiza familia kwenye hayo mambo, nisikize vizuri. Walipokuwa wanaingiza familia kwenye hayo mambo, labda tabia ya labda uzinzi, washarati, ulevi na nini na nini na nini, walifanya ibada. Walifanya ibada. Sasa walipokuwa wanafanya ibada, wewe ulikuwa viunoni mwao. Ibada anayosema ni ibada ya kipepo. Ibada ya kipepo inaambatana na sadaka. Sawa eh? Wenzako walitoa sadaka. Wenzako walitoa sadaka, ibada ya kipepo, na walifanya mambo mengi sana. Sasa wewe cha kwanza ambao unatakiwa kukifanya ili kuweza kuondokana na hiyo ni maombi. Na maombi unaombaje? Ni hivi, nisikilize sasa. Ule uzinzi ulioko kwenye damu, unaamka ule usiku wa manane ule ambao watu wametulia, kwa sababu maombi haya hatuombage yani kiolela holela. Ule usiku ule wewe unaamka. Unaamka. Si unajua tabia zinazokusumbua na nini? Unasema, Baba Mungu, katika jina la Yesu, nikiwa viunoni mwao nilizini, naomba nisamehe roho ya uzinzi. Nikiwa viunoni mwao nililewa, naomba nisamehe roho ya ulevi. Nikiwa viunoni mwao Bwana nilibaka, naomba nisamehe roho ya ubakaji. Nikiwa viunoni mwao Bwana nilipiga watu, ndio maana wewe ni mgomvi, naomba nisamehe roho ya ugomvi. Nisamehe mimi ni mgomvi. Nikiwa viunoni mwao Bwana nilitukana watu. Nikiwa viunoni mwao Bwana niliiba. Nikiwa viunoni mwao Bwana sikutoa fungu la kumi. Nikiwa viunoni mwao Bwana nilikopa madeni. Nikiwa viunoni mwao Bwana sikulipa madeni. Nikiwa viunoni mwao Bwana nilikula nyama za watu, ndio maana naota nakula nyama za watu. Nikiwa viunoni mwao Bwana nilifanya hichi na hichi. Unaomba toba, Bwana nisamehe. Bwana sipendelee makosa yao, na kuomba nihurumie mimi Bwana. Umesema roho itendeo dhambi ndiyo itakayokufa. Na kuomba unisamehe Bwana, unihurumie dhambi zangu, unihurumie dhambi zangu. Baba hatachukua wa mwana. Unarudi kwenye maandiko, imeandikwa hivyo hivyo, baba hatachukua wa mwana wake, wala mwana hatachukua wa baba yake, kwa sababu roho itendeo dhambi ndiyo itakayokufa. Hapo unajimimina moyo wako. Hiyo ni toba. Umenielewa? Omba toba, omba toba. Zile tabia umeziorodhesha, unazitaja zile. Zimeziorodhesha. Mama unaponyonyesha unafunika kidogo ziwa lako. Unafunika kidogo kanga. Bwana asifiwe sana. Umeona sasa hapo naomba toba, unamlilia Mungu. Mungu, Mungu wangu nisamehe. Mungu wangu nisamehe. Nami nawasamehe wazazi wangu. Kwa mfano kuna watu walichanjwa chale hapo. Nawasamehe wazazi wangu, nawasamehe wazazi wangu. Wameniingiza kwenye laana, wameniingiza kwenye mikosi. Nawasamehe Bwana, achilia msamaha. Na wewe unawasamehe. Nawasamehe Bwana. Na unaachilia msamaha. Si unanielewa? Umemaliza toba. Ukitoka toba, jambo la pili, mwanamke au mwanaume unajipanga, unasema Baba Mungu, katika jina la Yesu ninasogea kwako. Kuna bloodline nilikwambia Ninakata ile connection, chochote kinachotembea kwenye damu ya baba. Unaposema baba, maana yake damu inayofuata uzao wa baba yako, babu, mababu, si umeelewa? Natamka baba hata kama amekufa, sina maana ya huyo baba, natamka maana ya uzao, maana ya damu. Mnanielewa? Chochote kinachotembea kwenye damu ya baba hakitanipata mimi na uzao wangu, hakitanipata mimi na watoto wangu. Ule uzinzi unatembea kwenye damu ya baba, watoto wangu watakuwa wazinzi, familia yangu watakuwa, yaani nakataa kilichowapata wazazi wangu hakitanipata mimi. Kilichowapata wazazi wangu, baba yangu, hakitanipata mimi. Chochote kinachotembea kwenye damu ya mama, damu ya wajomba, hakitanipata mimi kwa jina Yesu. Ninakata ile muunganiko wa kwenye damu, ule muunganiko muunganiko wa kwenye damu ninaukata kwa jina la Yesu Kristo. Ninakata kwa damu. Yaani unaomba, kwa nini unakitenganisha? Ili wewe na uzao wako usiwe na ushirika wa damu. Kwa nini usiwe na ushirika wa damu? Kwa sababu inasema fahamuni basi walio wa imani ndio watoto wa nani? Wa Ibrahimu.
Yaani wewe unaingia kwenye ukoo wa Yesu mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu.
Amen.
Unapoingia kwenye ukoo wa Yesu mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu, unatoka kwenye ukoo wa Mapunda, ukoo wa si huku kuna ukoo gani? Ukoo gani? Ukoo wa kina Siame, unatoka huko katika roho unaingia kwenye ukoo mwingine. Kwa nini umekata kinachotembea? Unasema kilichowaua kitaniua mimi. Vifo vya kabla wakati vita nipata mimi na uzao wangu. Kilichomuua baba, kilichoua mama, kilichoua wajomba, kilichoua mababu. Ndio maana kuna watu wanakufa umri wa kufanana, magonjwa ya kufanana, tabia za kufanana. Ukimaliza hayo, unakuja jambo la tatu, kufuta. Haya mambo yanafutwa. Yanafutwa na wewe mwenyewe unafuta. Unasema, Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninafuta kumbukumbu yoyote ya uzinzi iliyoko kwenye damu yangu. Naifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kumbukumbu ya uzinzi iliyoko kwenye damu yangu naifuta kuanzia leo, mimi na watoto wangu na watoto wa watoto wao baada yao. Hakuna yeyote atakayekuwa mzinzi. Nafuta kumbukumbu ya ulevi kwenye damu yangu, kumbukumbu ya umaskini kwenye damu yangu. Hawakuwa na magari, hawakumiliki majumba, mimi nitamiliki. Chochote kinachotembea kwenye damu yangu nakifuta kwa jina Yesu. Ule umasikini unaotembea kwenye damu ninaufuta. Ule ulevi, ile hasira, ule uzinzi ninaufuta kuanzia leo kwa jina la Yesu. Damu yangu ni safi, damu yangu ni takatifu, imetakaswa kwa damu. Kumbe ninaomba, kumbe naomba, niko nafundisha. Kwa nini naomba tena? Kwa nini naomba? Yaani unaingia kwenye frequency nyingine mpaka unaama. Kumbe naomba Bwana. Mbona hujanishtua? Huyu jamaa huyu ananitegea.
Mtoto ajifunza kufuta mapointi.
Ananitegea. Okay, kumbe unaanza kufuta kumbukumbu ile kwenye damu, kumbukumbu ile kwenye ulevi, kumbukumbu ya ulevi, kumbukumbu ya hasira na nini, unavifuta. Haya maombi hatuombi siku moja. Yaani kama mezamiria ni usiku, nasema usiku mwezi huu mzima wote. Huu mwezi wote nitaendelea haya. Lakini Mungu akikupa hela tena, mpigie mtumishi wa Mungu na unatoa sadaka yake. Mtumishi wa Mungu, sadaka yangu hapo. Naye anatamka, anafuta tena kumbukumbu ulizomwelekeze. Anajua kama uzuri tuna kanisa letu tunajua. Maana yake anakufutia na yeye kumbukumbu. Wewe usimwambie napitia hii na hii. Wewe mwambie Bwana naondoa nguvu yopo kwenye damu na nini, anafahamu. Kama anafahamu mwelekeze. Atakuombea. Naye atasema, Baba, kupitia sadaka hii, wao walitoa sadaka kwenye madhabahu zao, wakasema sisi na uzao wao tutakuwa watumwa, tutakuwa maskini, tutakuwa wazinzi, tutaoa mitala, wanawake wasiolewe. Baba, kwa damu ya Yesu, sadaka zao walitoa, sadaka ina ikasimame kupiga kelele. Mtumwa wako huyu asiwe mzinzi na uzao wake, mtumwa wako huyu asiwe maskini na uzao wake, mtumwa wako asiwe hivyo. Naye anaomba na kutamkia. Usiishie hapo. Siku nyingine ndio ukipata unatoa sadaka. Walitoa sadaka za kutosha, na wewe unatoa sadaka za kutosha na maombi ya kutosha.
Amen.
Niseme nini tena baada ya haya?
Hapa sasa ni kuanza tu.
Nimeshatibu.